Polisi nchini Ujerumani inaweza kuchunguza daktari mmoja anayeshukiwa kuwaua na kwa makusudi kabisa wagonjwa kadhaa hasa wazee, hasa katika kwenye hospitali ambazo zinapatikana huko. Inasemekana daktari huyu akiwa anawahudumia wazee hao amekuwa na desturi ya kuweza kuwaua wagonjwa hao ambao wanakuwa wanapatikana katika hospitali hiyo. Sasa uchunguzi huo unahusishwa na daktari kwenye mji wa kaskazini mwa Ujerumani ambao pia unafahamika kwa jina la Pinneberg, ambao pia idadi ya wagonjwa wanaodaiwa kuuawa na daktari huyo haijatajwa. Lakini pia hicho ni kisa cha tatu kwa mwaka 2025 kuweza kuripotiwa nchini Ujerumani zikimhusisha daktari huyo mwenye ambaye pia mwezi Aprili daktari mmoja aliweza kutuhumiwa kuwaua wagonjwa zaidi ya 15 ambao pia walikuwa wana umri kati ya miaka 25 hadi miaka 94, yani katikati hapo. Mwezi Machi pia muuguzaji huyo au daktari huyo wa mji wa Aachen aliweza kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuweza kuwadunga wagonjwa sindano zenye kiwango kikubwa cha dawa za usingizi na kuweza kusababisha vifo vya watu 9. Imagine mwezi wa tatu watu 9, mwezi wa nne watu 15, na kwa sasa hivi tena inasemekana kuna idadi ya watu ambao pia wameweza kufariki kwa kuweza kuuawa na daktari huyo. Ambapo pia ni Julai 8 mwaka huu 2025 vyombo vya sheria Ujerumani pia viliweza kutangaza kwamba daktari mmoja kutokea huko kaskazini mwa Ujerumani anaweza kushutumiwa kwa kesi hiyo ya kuweza kuua wagonjwa wengi zaidi ambao pia walikuwa ni wazee na watu wenye umri kuanzia miaka 25 hadi miaka 94 hapo katikati. Sasa watu wengi wameona kwa maoni tofauti tofauti, ni kwamba daktari ndio kwamba mtu unakuwa unashindwa kuhudumia au kwamba wagonjwa wanakuwa ni wengi zaidi, lakini pia kama ni wengi zaidi, kwa sababu tunajua na madaktari pia na wao wanakuwa ni wengi sana. So sheria za kule nchini Ujerumani pia ziko mbioni kabisa kuweza kumhukumu, ingawa kwa mara baada ya matukio hayo kuweza kuyafanya na kuweza kutokea miezi kadhaa hapo nyuma, waliweza kumfikisha mahakamani, na mara baada ya kuweza kufika mahakamani huko vitu vikaenda vikaenda, kesi ikaisha, akarudishwa tena bana hospitali kuweza kuendelea na kazi. Sasa tena tarehe 8 mwezi huu wa saba pia imeonekana kuna tukio lingine ambalo pia ameweza kulifanya la kuweza kuwaua baadhi ya wazee ambao walikuwa wanapatikana katika hospitali hiyo ambayo anafanyia kazi. Sasa itakuwaje kwa kifungo hiki ambacho kwa sasa hivi ataweza kukitumikia au kwa mashtaka yote ambayo pia yanamhusu kwa kipindi hiki, nini ambacho kitaweza kutokea dhidi yake? Drop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma madaktari kama hawa kwa nchi yako, utakuwa unataka aweze kupewa adhabu gani au daktari kama huyu aweze kupata adhabu gani, kwa sababu kwa kila kitu ambacho anakuwa anakifanya. Imagine watu wako hospitali then wewe unatumia nguvu ya udaktari wako kuweza kuwachoma sindano kwa kuweza kuwazidishia dose na kuweza kuwasababishia kuweza kupatwa shida na kuweza kufariki. So tuendelee kutegemea hukumu tofauti tofauti au sheria za kule nchini Ujerumani zikiweza kufanya kazi kwamba daktari huyu ataweza kupata labda kifungo cha muda gani au sheria gani ambazo zitaweza kufanyika au ataweza kuachiwa kama mara ya kwanza, kwa sababu mwezi wa tatu na wanne ameweza kuua watu wengi sana na akaweza kupelekwa mahakamani, kesi ikaenda huku na huku huku na huku huku na huku, lakini vitu havikuweza kukaa sawa. Drop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma. Chao.